Kama kweli Tundu Lissu aliona kwamba kuna watu waliandaliwa na mwenyekiti wake kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, na kama kweli ndio sababu ya kufanya aende kugombea na mwenyekiti ni sababu hiyo. Maana sasa ni kwamba ni wazi kwamba mwenyekiti na makamu wake hawana maelewano mazuri manake. Sino manake. Kama ni kweli aliona hivyo, si ndio manake?
Kwa mfuatiliaji yoyote wa hali ya mambo ndani ya vyama vya siasa, hususan Chadema, kwa mimi kama mchambuzi wa siasa za nchi hii na mfuatiliaji wa siasa za nchi hii kwa zaidi ya miaka 15, 18, mahusiano ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe yamezorota sana, sio wakati huu tu, kwa miaka miwili iliyopita ni mahusiano ambayo yamezorota sana, kwa sababu wamekuwa na tofauti za wazi za kimtazamo kuhusiana na masuala mbalimbali.
Mm. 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 Labda mfano.
Mfano, Tundu Lissu hakuwa akiamini kabisa kwenye njia ambayo ilikuwa inachukuliwa na mwenyekiti kuhusu kile kinachoitwa maridhiano. Yeye alikuwa anaona kama yale maridhiano Chadema ilikuwa imeingia kwenye namna ambayo imetegwa na CCM, kwa maana kwamba yataenda, lakini kuna maeneo ambayo wakifika wataachwa solemba.
4R, yes.
Kwa hiyo alikuwa haamini kama kuna nia ya dhati, na pia sio tu hilo, alikuwa haamini, lakini pia alikuwa akiona mambo ambayo yanatakiwa kusimamiwa kwenye hayo maridhiano, vipaumbele vya hayo mambo vitakiwa kutekelezwa kwa haraka haraka ili kuepuka kuja kushtuka wakati muda ushaenda.
Mm.
Kwa hiyo alitaka vitu viende haraka haraka na viwekwe sawa mapema ili sije kawa kwenye mazungumzo ya maridhiano kwa muda mrefu, halafu mnakuja kushindwana dakika za mwisho na nyinyi kwa muda mrefu mkiwa hamjafanya mpango mwingine nje ya hayo maridhiano.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni msumbufu, unaweza kusema hivyo.
Mm.
Tundu Lissu alikuwa anaonekana kama ni msumbufu, anawagasigasi wenzake ambao wapo kwenye mkondo wa maridhiano.
Mm.
Yeye anaonesha mashaka ya maridhiano hata kabla mchakato huu haujaendelea mbele sana.
Mm. Mm.
Sasa kwenye mtiririko huo ndio maana unaweza kuona wafuasi wa Chadema baadhi yao walianza kusema mwenyekiti Freeman Mbowe kalamba asali.
Mm.
Kauli hizo za kalamba asali ni za wale waliokuwa wanaamini kwenye mtazamo wa Lissu kwamba maridhiano haya yatakuwa ni geresha ama yatakuwa ni ulaghai wa kisiasa.
Mm.
Kwa hiyo alipoona mwenyekiti Mbowe anayalinda sana na kuyakumbatia sana maridhiano, ndo ukaibuka sasa kauli ya kulamba asali ambayo ilimkera sana mwenyekiti Mbowe.
Mm.
Sasa mwenyekiti Mbowe kukereka kwake pamoja na wapambe wake na watu wake wa karibu ndani ya chama walikuwa wakiendelea kusikia maoni ya Lissu ya kutokuamini mchakato wa maridhiano, wanaona kama Lissu ndiye anayechochea mwenyekiti Mbowe kutokuaminika na baadhi ya wanachama. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, Tundu Lissu mwaka huu amekuwa na kauli ambazo chama kinatoa kauli nyingine dhidi ya makamu mwenyekiti ya kukanusha aliyosema makamu mwenyekiti. Sasa kwa akili tu ya kawaida, makamu mwenyekiti wa chama ni kiongozi wa pili kutoka juu.
Eh.
Haiwezekani mkurugenzi wa mawasiliano wa chama awe anatoa taarifa za kukanusha yaliyosemwa na makamu mwenyekiti.
Mm.
Kwa hiyo mpaka hapo ilikuwa inatosha kukuonesha kwamba lipo songo mbingo ndani ya Chadema.
Mm. Lakini kwenye swala zima la 4R baadaye Mbowe aliungana na Tundu Lissu kwamba ni kweli kuna hiki kitu pengine labda pengine ni masuala tu ya kimtazamo pengine Charles.
Aliungana naye, lakini ameungana naye kwenye muda ambao Lissu na wenzake wanaamini kwamba ilikuwa ni too late, kwamba alichelewa sana kushtuka.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo anaamini Mbowe amewakwamisha kutengeneza mikakati ya muda mrefu ya namna ya kuingia kwenye chaguzi hizi, kwa sababu aliwaweka bize na subra ya matokeo ya maridhiano ambayo kwa mtazamo wao kina Lissu na wenzao wanaona kwamba matokeo ya maridhiano hayo yamekuwa sio yale waliyoyatarajia.
Mm. Mm. Mm.
Kimsingi wanaona kilichopatikana sicho ambacho kilitakiwa kupatikana. Kwa hiyo wakati mwenyekiti Mbowe anakuja kuzungumza hilo kwamba na yeye anaona maridhiano yalienda sawa, bado hiyo lawama ya kina Lissu na wenzao kwamba Mbowe katika hili umetuangusha na umetuchelewesha iliendelea kubaki pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio maana unaweza kuona Tundu Lissu amekuwa akitoa kauli za kwake mwenyewe ambazo hazifanani na msimamo wa chama, lakini hazitokani na vikao vya chama. Katika hayo mazingira tu utaona kwamba kama makamu mwenyekiti anakuwa na kauli zisizotokana na vikao vya chama na zisizotokana na msimamo wa chama, maana yake ni kwamba makamu mwenyekiti ameanza kuona kwa wazi kwamba kuna mahali ambako yeye anadhani chama hakielekei sawa sawa. Sasa kwamba Lissu ana uwezo na maarifa ya kutosha kuwa mwenyekiti wa Chadema au la, ni jambo lingine, lakini unajua ambacho nakitazama kwenye siasa mara nyingi muda mwingine sio ubora wa kiongozi, muda mwingine ni kuchokwa tu kwa kiongozi.
Ndio.
Watu wanakuchoka. Kanali Muammar El Gaddafi wakati Libya wanamng'oa kwa kumdhalilisha na kumburuza mtaani, kuburuza kama fuko la mahindi na kila walichomfanyia Gaddafi hawakumfanyia kwa sababu walikuwa wanamchukia sana Gaddafi, lakini ilikuwa inatokana na kumchoka Gaddafi. Gaddafi aliingia madarakani toka 1969 na akakaa kwenye madaraka hayo bila kutaka uchaguzi wa wazi wala demokrasia ya kutosha. Kakaa mpaka amefikisha miaka 40 madarakani. Sasa unachokwa, chokochoko zitaanza ukiwa umefikisha miaka 15, 20 na utakuwa na uwezo wa kuzizima, lakini kadri unavyoendelea kung'ang'ania ndivyo ambavyo watu wanazidi kukuchoka. Kwa hiyo ni busara tu ya kawaida. Waingereza wana msemo wanasema, a good dancer knows when to leave the stage.
Yes.
Mnenguaji mahiri anajua ni wakati gani wa kushuka jukwani. Unashuka jukwani wakati bado unashangiliwa.
Okay.
Wakati bado watu wanalitaka tamasha, uendelee kunengua, wewe ndo unaonyesha bwana mpaka wakati mwingine. Asanteni kwa leo. Watu wanaendelea kukushangilia. Wakati mwalimu anaona kuna watu wanasema mwalimu usitoke, mwalimu usitoke, anasema hapana, mimi ndo muda wangu wa kuondoka, naondoka sasa. Kwa hiyo ni nyakati hizo. Kwa hiyo Freeman Mbowe muda mwingine anaweza kuwa anazongwa na kushambuliwa na wengi, sio kwa sababu hana uwezo wa kuwa mwenyekiti au sio kwa sababu anakiongoza vibaya Chadema, lakini kuna muunganiko wa mambo mengi. Umeshakaa na chama kwa miaka 20, mmepitia mambo mengi. Kuna watu wengi automatic watakuwa na malalamiko na manunguniko dhidi yako. Na katika hayo mazingira ndipo ambapo itatokea sasa uko mbele, katika mazingira hayo ya kuchokwa utaona chokochoko zimeanza kuwa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuyasoma mazingira haya, na mimi nasikitika kwa sababu mimi nilikuwa nadhani wakati Mbowe anaondoka Chadema pawepo na uchaguzi ambao utakuwa na ushindani baina ya wanachadema. Mimi si muumini sana wa aina ya uongozi kupatikana kwa mtindo wa kutengatenga mezani, mtindo wa kisahani. Kwa hiyo kama Mbowe angekuwa anaondoka, tunashuhudia uchaguzi wenye nguvu kabisa hapo. Tunashuhudia Lissu anawania na wanachama wengine high profile members wa Chadema. Na hii ndo inakifanya vyama vingi vya upinzani, kwa sababu vyama vingi vya upinzani vimeporomoka katika mazingira ya mivutano ya ndani. Na mara nyingi katika mazingira ya mivutano ya ndani wanakisingizia Chama cha Mapinduzi kwamba CCM ndo kama sasa hivi ukiwaona wanachama wa Chadema wamegawanyika. Wapo wanachama wa Chadema ambao hoja za kumdhibiti Lissu anazozitoa wanasema Lissu atakuwa katumwa na dola kupitia rafiki yake Msigwa ambaye kashajiunga CCM aje kutuvuruga. Wanaibuka tena watu wengine wanasema Mbowe tunajua CCM wanampenda kwa sababu yeye amekuwa akienda nao smooth sana, anaenda nao kiulaini ulaini. Kwa hiyo wana CCM wanataka Mbowe aendelee kubaki kuwa mwenyekiti ili Chadema iendelee kuwa dhaifu. Kwa hiyo mpaka hapo wametoka kwenye focus, wameanza sasa kuisingizia CCM kwenye mambo yao ya ndani.